Enyi mabinti mlioko kwenye vyuo na shule za sekondari, acheni kumfuata Yesu kisasa. Acheni kumfuata Yesu Kristo kisasa jinsi mnavyotaka. Wapo mabinti wako vyuoni, wako mashuleni, wanashiriki kwenye nyumba za ibada wakiwa wamevaa suruali, wamevaa vimini, na ukiwauliza wanasema ni kawaida, ndio maisha ya sasa yalivyo. Wewe acha kumfuata Yesu Kristo kisasa. Yesu Kristo ni mtakatifu, hahusiani na mambo ya kisasa kwamba wewe ni kijana wa sasa unatakiwa uvae hivi. Hapana, Yesu Kristo ni mtakatifu na anatembea kadiri na neno lake. Anaposema mwanamke asivae hivi, asifanye hivi, anamaanisha. Na utakapokwenda kinyume naye, ujue siku ile ya mwisho atakuadhibu. Ninyi wanawake, mabinti, mpo vyuoni, mabinti, naongelea sana mabinti mlioko vyuoni, mnaenda kukutanika kwenye nyumba za ibada, kwenye mikutano sio ya Injili, kwenye mikesha, mmevaa mavazi ya aibu, mmevaa suruali, na wengine mnakwenda kukusanyika kwenye mikesha, kumbe mmekwenda na wachumba zenu, mmekwenda kwa lengo la kukutana na wachumba zenu au wanaume ambao mpo kwenye mahusiano nao, huku mnasema mnaenda kumtafuta Bwana. Yesu Kristo adhihakiwi, Yesu Kristo adanganywi, anaona na anafahamu kila mnachofanya. Kama umeamua kweli kumtafuta Bwana kwenye kutaniko lolote, nenda ukiwa na nia ya kumtafuta Bwana. Acha kutafuta mambo yako binafsi kwa kupitia jina la Yesu, ukisingizia ninaenda kuabudu, lakini umeenda kujionyesha, umeenda kuonyesha watu unavaaje, umeenda kujionyesha wewe ndio unajua kupendeza kuliko wengine, umeenda kutafuta chumba. Ndugu yangu, utaangamia. Enyi mabinti mlioko vyuoni, mlioko mashuleni, fanyeni ya wapasayo, mtafuteni Mungu katika roho na kweli na utakatifu. Ishini kwenye neno lake, someni neno lake na muongozwe na neno lake. Acheni kujiongoza kwa usasa, acheni kuongozwa na mambo ya sayansi na teknolojia. Sasa hivi nasema tupo kizazi kipya. Hapana, Mungu wetu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Amen.